Kwanza kwa pongezi, lakini la pili mtaweza kuona kinachofanyika hapa ni for the best interest of the club. Naamini viongozi watakaokuja baada yangu wataboresha. Hatusemi kwamba hiki tulichokifanya ndio kikubwa kuliko chochote. Naamini baada ya nafasi yangu na viongozi wenzangu wa kamati ya utendaji, utakuja uongozi mwingine baada ya uongozi wetu kupita, wata improve kutokea hapa kwa maslahi mapana ya club. Kwa hiyo swali lako linasema, je, ni endelevu? Itakuwa endelevu kwa maana ya kipindi chetu cha sasa hivi, hili ni jambo kila mtu atatamani kulifanya. Kupata taarifa kupitia website. Asubuhi wanahabari, nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo katika hafla hii muhimu sana. Lakini pia nitambue uwepo wa viongozi wa Club Young Africans, mjumbe wa kamati ya utendaji kaangu Rogers Gumbo, secretariat ya Club Young Africans, lakini pia uwepo wa mkurugenzi wa Kilinet. Na nikushukuru sana Maulid kwa kuwa hapa nasi asubuhi ya leo. Wanahabari, nawashukuru sana kwa kujitokeza kwa wingi kushiriki nasi hapa katika kuwapa taarifa kwa Tanzania wenzetu waliopo ndani ya mipaka ya nchi yetu na waliokuwa nje kwa hili jambo kubwa ambalo linakwenda kufanyika leo. Leo kutakuwa kuna mambo mawili, lakini anaweza kufika matatu pamoja na jambo la mwisho ambalo litakuwa ni jambo la kiheshima kabisa. Lakini mambo haya mawili, tutaanza na jambo la kwanza ambalo linahusu kuijenga klabu yetu kwenye eneo la operation kwa maana ya utendaji. Wote mnafahamu katika transformation ya club ya Young Africans tulikuwa tuna mambo matatu. La kwanza lilikuwa ni club ownership, umiliki wa klabu yetu. Lakini la pili lilikuwa ni mfumo wa uongozi wa klabu yetu kwa maana club structure, na la tatu lilikuwa ni fan engagement. Tunakutana hapa asubuhi ya leo kuyagusia mawili katika matatu haya. Tutagusa la pili ambalo ni structure ya klabu yetu. Mnafahamu katika mfumo wa sasa wa katiba yetu unamtambua CEO kuwa ndiye mtendaji mkuu wa club, na leo tunayo furaha kumtambulisha CEO wa club ya Young Africans ambaye amepita katika mchakato wenye uadilifu mkubwa. Wiki kadhaa zilizopita tulitangaza nafasi za kazi ambazo zinaendana na mfumo wetu mpya wa club, kianza na nafasi ya mtendaji mkuu ambaye ni CEO na nafasi nyingine za idara nyingi ikiwemo idara ya fedha, kuna mkurugenzi wa fedha, mkurugenzi wa mawasiliano, afisa habari, mkurugenzi wa wanachama na maeneo mengine kadha wa kadha ambayo tuliyatangaza. Tulipokea mapendekezo au maombi mengi, na sisi kama Club Young Africans, mimi pamoja na kamati yangu ya utendaji tuliteua a small committee ambayo ilikuwa na jukumu la kupitia maombi hayo ya ajira, na baada ya kupokea maombi hayo, kamati hiyo ilianza kufanya kazi, ikafanya mapitio ya watu wote waliomba nafasi hizo, na mwisho wa siku ikapatikana idadi ya watu ambao walikuwa na vigezo vyote, na mwisho ikafanyika zoezi la interview ambalo zoezi hilo lilifanyika hapa kwenye hoteli ya Serena katika siku mbili zenye mfuatano, siku ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki iliyopita. Zoezi hilo la interview lilikwenda kuleta majibu ya maeneo ambayo Young Africans ilikuwa inahitaji watu na watu hao ambao waliweza kuomba kwa vigezo husika.